Sisi tumekuja kufanya kazi. Leo mmemsikia Mheshimiwa Rais pale amesema hivi, yaliyopita yamefanya nini? Yamepita. Yamefanya nini?
Yamepita.
Yaliyopo ndio tunayoyatazama. We jichanganye wewe mwenyewe tu, uanzishe yako tu kuanzia dakika ya leo, ambayo hayaendani sasa na mwelekeo wa serikali ya awamu ya 5, ambayo ni uadilifu, uzalendo, hapa kazi tu, maneno majungu, fitina tupa kule, penda mwenzako, shikamana naye, lete majibu, tunafanyaje kwenye hii mistari ya ilani ili serikali iende mbele. Hapa tunaunganishwa na ilani ya uchaguzi. Haijalishi unanipenda wala hutakiwi kunipenda, tuipende ilani. Sawa jamani? Afya oye! Sisi hatuna mavinyongo, hatubebagi mavinyongo na mapersonality na mashughuli, yule kasema vile, yule kasema hivi, yule kunifanya hivi, ilikuwaje? Hayo mambo yalishapitwa na wakati. Ukijichanganya ukaanza kuleta mambo yako yanayorudisha ilani nyuma, wewe sio sehemu ya management hii. Mitandao tandao ya kuambizana yuko vile, fanya vile, tupa kule, acha kabisa. Iko siku nitastaafu nitatoka, iko siku utastaafu utatoka. Mimi nilikuwa sijui leo hapa nitakuwa nani na sijui kesho wewe utakuwa nani. Habari zingine za personalities tupa kule. Hapa tunaongea agenda na issue iliyoko mezani. Nimelisisitiza hilo, atasema he, huyu mama kaja na yepi. Naijua sekta ya afya, naijua wizara ya afya, nimekulia humu, nafahamu tuna mapersonalities ya ajabu ajabu yanayorudisha kasi ya kazi nyuma. Ebu tuyatupe huko.